Bwana, adhuhuri hii Mungu wetu, tukikuomba ukaweza kututweka mizigo ambapo inafanya tusikuabudu. Baba uishie milele na milele, twajikabidhi kwako tukijua kuna nguvu, kuna uwezo mikononi mwako Bwana ya kutufanya utakavyo. Mungu ishie milele. Umetuandalia meza ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako, nasi tumekaribia ili ukaweza kutumegea mkate wako Bwana, ili Baba yetu ukaweza kulisha roho zetu, tusije tukapotoka katika njia zako Mungu ishie milele. Tuandae kila mmoja wetu kwa njia zake, ili Mungu wetu, kwa sababu hatujua na majina na mahitaji yetu na vile tunavyoelewa neno lako Bwana, tunaomba ya kwamba Jehova tutumie kadri na mapenzi yako, tukutumikie na tuweze kutumika na wewe. Asante ni kwa sababu ukitukanya tutaweza kukanyika, ukituongoza, ukitushauri tutashaurika, kwa sababu tumekaribia kwako Bwana, wajua hitaji la kila mmoja wetu. Nami kama mtumishi wako Bwana, naomba ukanitumia kadri na mapenzi yako, ili hao watu wako Bwana, maana ni wewe umeandaa hii meza, wakakuhisi wewe, wakakujua wewe, wakakuelewa wewe, maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe. Neno lako ni panga ukatao kuwili, ninaponenea watu wako Roho Mtakatifu, nami weza kuninenea. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata na kuamini. Tukaweza kuketi. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya siku ya leo. Niliagizwa nikaweza kupeana neno, maana wengine walienda Eldoret. Na ninashukuru Bwana kwa sababu katika madhabahu haya hayangebaki bila moto. Bwana asifiwe. Umekuja kuweka moto katika madhabahu ya Bwana, na ndiposa Bwana aliona wewe ubaki hapa na mimi nibaki hapa, tukaweza kuandaa moto wa Bwana katika madhabahu ya Bethsaida. Bwana asifiwe. Mwambie huyo mwingine amekuja kuweka moto katika madhabahu. Umekuja kuweka moto katika madhabahu. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya fadhili zake juu yangu, na ninashukuru kwa sababu ya neema yake. Ninapotazama yale ambayo inaendelea duniani na ulimwengu mzima, roho yangu ina shukrani nyingi sana kwa Bwana kwa sababu ya kunifanya mabaki. Na mimi nanyenyekea sana mbele zake Mungu nikimuomba akaweza kunifundisha njia zake. Maana huyu Mungu ni Mungu wa upendo mwingi, ni Mungu wa amani, ni Mungu katika neema yake amenifanya nilivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya wageni nitajitaja jina, naitwa Mary Gikunju, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nyakati Bwana alikuwa ananifundisha hili neno yenye tumesomewa katika Genesis ama Mwanzo 45, alinikumbusha mambo ya Yusufu, Joseph. Na nikatazama maisha ya Joseph. Joseph alikuwa mtoto mdogo, alizaliwa katika uzeeni wa Yakobo. Na Yusufu alipokuwa miaka 17 akaanza kuandaliwa na Mungu. Katika maandalizi yale akaanza kuwa ana ndoto, anaota, anakuja naambia ndugu zake, aliona wakimuinamia, akiinamiwa. Wa ndugu zake hawakufurahia sana. Lakini ukiangalia katika Biblia kitabu ya Genesis karibu kurasa 13 sinaongea juu ya Yusufu, vile aliendelea maisha alimoishi. Na nilipokuwa nikiangalia yale, Bwana akanisaidia kujua ya kwamba Yusufu hakukuwa mtoto tu vile vile. Alikuwa mtoto ambao Mungu alimpangia mpangilio na akaweza kumfanya wakatembea pamoja naye. Bwana asifiwe. Na Yusufu Alipozaliwa katika ile nyumba ya Yakobo, babake alimpenda sana. Katika hali ya mapenzi aliyompenda nayo, babake akaendelea kumwamkia ya kwamba anamnunulia mpaka vipawa. Na ndugu zake Yusufu nao wakaona baba yao anapenda huyu mtoto wao mdogo zaidi, na katika fikra zao wakaanza kumpangia mabaya, planning evil issues upon their brother. Wakampangia mabaya, na walipokuwa pamoja wakasema, tusikizane ya kwamba Yusufu anapoingia tuweze kumuua, hili kwa sababu baba anampenda sana. Na nyakati zile Yusufu akakuja, lakini ndugu yake mmoja akawa na huruma na akasema, hapana, hatutamuua, lakini tutamuuza kama mtumwa gobo. Bwana asifiwe. Tutamuuza kama mtumwa. Na wengine wakakubaliana, lakini wakarudi wakaulizana, halafu tutaenda kumwambia baba aje? Juu atauliza juu ya huyu mtoto wake. Mmoja akatokea na unaona watu wameketi pamoja wakipanga mabaya. Mmoja akatokea na neno akasema, hapana, kasija kabusi kamoja, halafu tuweke hiyo nguo zake damu, turudi tuambie baba tulisirokota pale akiwa amekuliwa na mnyama. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu leo nataka tufikirie mambo ya kukaa katika mpangilio wa Mungu. Bwana asifiwe. Kukaa katika mpangilio wa Mungu. Maisha wakati mwingine inatufanya tutoke katika njia za Mungu. Yusufu ndugu zake walikuwa namuona mtu mbaya kwao, kwa sababu pengine wangetaka baba yao afanye kenye wangetaka, wakienda na huko nje wafanye makosa, Yusufu asikuje kumwambia baba yao. Lakini Yusufu alikuwa mtu ya kuongea na baba yake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo katika hali ile ndugu zake hawakukuwa wanafurahi. Bwana asifiwe. Kipawa chake kilikuwa nataka kupigiwa chini. Vipawa ambavyo Mungu amembariki nazo zilikuwa nataka kumalizwa na ndugu zake. Hawakukuwa watu wa nje, walikuwa watu ambao wamezaliwa pamoja. Na hivi kwamba nyakati nilikuwa na tafakari hili neno, Bwana akanisaidia ya kwamba kila mmoja wetu, sababu katika kitabu ya Yeremia yasema twajulikana kwa majina. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo katika hali ya kujulikana, Roho Mtakatifu alikuwa ananisaidia ya kwamba wewe uko vile ulivyo na penye umezaliwa na penye uliko hata saa hizi, katika mpango wa Mungu, katika neema ya Mungu. Si ati umekuwa mzuri kuliko wengine, si ati nimekuwa mzuri kuliko wengine, lakini katika mpangilio ule wa Mungu. Bali kuna mambo kadha wa kadha yaweza kututoa katika neema ya Bwana, kwa sababu fikra za ndugu zake Yusufu ilikuwa wamuue kabla ya nyakati ya ile mpangilio Mungu alikuwa amempangia uweze kufikia. Kipawa chako chaweza kumaliziwa katikati, lakini wacha niseme ya kwamba Yusufu aliweza kuuzwa kama mtumwa, lakini mahali alienda kuuzwa naye Mungu akamuinua. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu katika hali ya maisha kuna wakati kabla ufikie kiwango kenye Mungu anataka ufike, huku katikati kuna mng'ang'ano mwingi, na katika ule mng'ang'ano Mungu tu ndio huwa anatutoa pale. Juu fikra ilivyokuja katika ndugu moja ya Yusufu ya kwamba wasimuue, lakini Wamuuze kama mtumwa. Katika hali ile walimuuza kama mtumwa, wao wakatimiza ya kwamba Yusufu pahali Mungu anataka kumfikisha patafikia, lakini wakabaki na deni ya kuwa walienda kumdanganya baba yao. Bwana asifiwe. Wakafikia mahali ambao baba yao walienda kumwambia mtoto wake amekuliwa na wanyama. Ilikuwa uongo. Na unajua ukweli haufishiki. Bwana asifiwe. Yusufu aliendelea kuwa uhai. Yusufu alienda akainuliwa na Mungu. Yusufu mwishowe wale wale waliongea uongo ndio walirudi kumwambia baba yao Yusufu angali hai. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambao wakati mwingine yanatendeka katika maisha ya mtu, na katika mambo yale kuna madoido zinawekwa, lakini mpango wa Mungu juu yako na yangu lazima yatatimia. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hatima ya Yusufu haikumaliziwa na ndugu zake. Mungu aliendelea kumuinua, akapitia mambo mengi. Katika kitabu hiki ambamo tumesoma kurasa 45 inasema vile Yusufu ndugu zake walikuja kuomba chakula katika mahali walimuuza mtumwa, na walipokuwa wakikuja, walikuja wakifikiria ni mtu mwingine tu, kwa sababu katika fikira za mtumwa hawezi kuwa ameinuka kiwango ya kukuwa mfalme. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakaendelea katika hali watumwa wa Yusufu pale ambao ni wa Misri walipokuwa pamoja na ndugu za Yusufu, ndipo tumefikia Yusufu akiwaambia kila mmoja mwingine aondoke kwangu. Lakini katika Biblia wale wa Misri ndio waliondolewa, lakini hawa ndugu za Yusufu walibaki nyumba ile ile, chumba ambamo walikuwa na ndugu yao, na hapo ndio ndugu yao alijitambulisha. Bwana asifiwe. Alijitambulisha katika hali ya kujitambulisha katika uchungu mwingi na kilio kingi, hadi kikasikika na wale ambao walikuwa wametolewa kwa nyumba ile, kwa sababu ya kuona hawa hawa ndio walimuuza. Nataka kusema ya kwamba hakuna dhambi kama ukijua huyu ndio amenitidia dhambi ile na ndio huyu tena amerudi kuja kuniambia nipe. Bwana asifiwe. Walikuwa ndugu zake, lakini alipotazama, kwa sababu ya ile mbegu alikuwa nayo ndani yake, hakuwashukulia shuki. Mwathani agocwo. Hakuwashukulia shuki, aliweza kuwaonyesha upendo mkubwa, na katika hali ya upendo ule, anapotazama ni ndugu zake, kale kalikuwa katoto kadogo kabisa, Benjamin kalikuwa pale, akawaambia nikaribieni, mimi ni yule ndugu yenu muliniuza kama mtumwa. Bwana asifiwe. Wangapi wetu wangeweza kukaribia ama kukaribisha watu ambao walikuwa wanataka kukua, wamekuuza mtumwa, umetumika kule, umefanya mambo mengi kule. Lakini nashukuru Mungu, Yusufu alikuwa na roho ya msamaha. Msamaha si kitu rahisi, kwa sababu mtu anapokukosea, yale mambo amekukosea nayo huendelea ndani yako, na kwa hivi kwamba inahitaji utu mwingi ili ukaweza kutembea na ule mtu na kumsamehea. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu kila siku pengine unasema lile ombi ambao Yesu alifundisha wanafunzi wake. Mimi nalisema mara mbili mara tatu, na inafikia mstari wa 12, tusamehe makosa yetu Kama nasi tunavyowasamehea waliotukosea. Bwana asifiwe. Yusufu alihidhirisha hilo neno, kusamehea waliokukosea. Bwana asifiwe. Wangapi wetu ambao tumekosewa na tumekosea wengine na hatujawasamehea, bali tunapofikia kusema msamaha, unasema sitaki kusikia mambo ya huyo, hata siwezi kumsamehe. Bwana asifiwe. Tukasahau ya kwamba Yesu Kristo aliyabeba makosa na makosa yetu yote yeye mwenyewe, na yeye hakukuwa amekosa, kutusamehea msalabani. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna mambo kadha kama Sunday katika mahubiri Elder Sami alihubiri, aliongea mambo ya tunda la Roho. Tunda la Roho Takatifu, moja ni uvumilivu, lingine ni upendo, utu wema, na upole, self control. Hizo zote si tulitajiwa hapa. Kwa hivyo nilipokuwa nikiendelea nikaangalia katika hali ya Yusufu. Huyu Yusufu ni nini alikuwa nayo? Hakuambia ndugu zake, nyinyi mnajua mliniuza, angalieni mlango na mtoke nje. Lakini aliwaambia karibieni. Bwana asifiwe. Katika hali yake nikaangalia, na nilipotizama mambo ya kadhaa ya Yusufu, nikaona Yusufu alikuwa mtu aliyekuwa anapenda watu na pia alikuwa anapenda mambo ya ukweli. Ndiposa alikuwa anatoka, wakitoka kuchunga, anakuja kwa baba yake, anamwambia unajua leo kale kambuzi ka white kalikuwa kameenda kwa shamba, na ndugu akasema niende nipige haraka na nisi. Bwana asifiwe. Tustore kutoka mchana na kitu ambacho kilifanyika kizuri na kibaya, kwa sababu alikuwa anapenda ukweli. Kitu kingine niliangalia na nikaona ndani ya Yusufu ni ya kwamba alikuwa amesaliwa kiongozi. Bwana asifiwe. Kuna viongozi ambao si wa kutrainiwa ama kufundishwa ili akuwe kiongozi. Ile tunasema mentor mtu huu ama umfanye hivi ndio aweze kuwa na uongozi. Huyu alikuwa amesaliwa akiwa kiongozi, na ndiposa alikuwa anakuja na anaambia baba yake, huyu tulifanya hivi na tulienda hivi, alafu anaenda anarudi kwa ndugu zake, ninamwona akirudi kwa ndugu zake, najua nimeambia baba kile tulifanya, wale wanashindwa. Sasa kamesema mpaka yale ilikuwa mbaya. Bwana asifiwe. Alafu nimemwambia atusamehe kwa hiyo mbuzi ilifanya. I'm making that story because lazima uangalie the scenario that was there. Kwa hivyo alikuwa tena anatetea wale wengine kwa baba yao. Alikuwa mtu ambao alitembea na kibali, hivi akakubalika kwa baba yake. Ndugu zake walipokuwa tena wakimpangia mabaya, kulikuwa na kibali ya kwamba hatauawa, lazima atauzwa mtumwa, kwa sababu Mungu, macho ya Mungu inaona mbali, haioni hapa penye tunaona. Ndiposa katika kitabu ya Isaia nasema ya kwamba fikra ya Mungu si kama yetu na njia zake si kama zetu. Zetu na zake zimewashana kama mbingu na dunia. Bwana asifiwe. Ukiimagine hivyo, unajua pahali ulipo na vile ulivyo, sio katika nguvu ama jitihada zako. Si ati ulichagua kuzaliwa penye ulizaliwa, ulijikuta pale. Na ndiposa pia Yusufu alijikuta pale katika nyumba ya Yakobo, ya Jacob. Na hivi kwamba akiwa kiongozi, akiwa mtu anatembea na kibali, pia Mungu akamfanya awe na roho safi. Bwana asifiwe. Kuwa na roho safi ni ya kwamba mtu atakukanyanga na hautakipinduka kumshautia. Hili.
Utamwambia ni sawa. Bwana asifiwe. Utaenda ukitafuta kitambaa ya kupangusa mguu ama kiatu yenye imekatwa kamba, lakini hautakuwa na uchungu ndani yako kwa sababu hiyo mtu amekufanyia hivyo. Kwa hivyo hii ilikuwa tena kitu kimoja Yusufu alikuwa naye. Kile kingine ninaona ya kwamba alikuwa na roho ya msamaha. Roho yake ilikuwa safi na ilikuwa roho ya msamaha. Roho ya msamaha ya kwamba hata nyakati ambao alikuwa ametendewa maovu yale, yeye alikaa na anaita ndugu zake na wanawaambia, sio nyinyi mlinileta huku. Bwana asifiwe. Sio nyinyi mlinileta huku, lakini Mungu alijua niende mbele yenu ili niwaandalie, ili maisha yenu isije ikaisha, because he was a good communicator. Bwana asifiwe. Alikuwa mtu ambao alijua, wacha niwape mtisha ya kwamba wasijihisi ya kwamba wamenikosea sana, ili wakaweza kushindwa na hata kunijibu maswali ambayo nitataka kuuliza ya baba yao. Bwana asifiwe. Maana nyakati walijua ni yeye, Biblia yanakiri ya kwamba walijihisi ya kwamba hawana nguvu, they withdrew, wakakaa watu wako na hofu, maana hawajui ndugu yao vile amesukuma wale wageni nje atawafanya nini ingine, pengine atasema wawekwe sel na ni mfalme. Bwana asifiwe. Lakini katika hali ile msamaha uliokuwa na Yusufu ukamfanya kuambia ndugu zake, hebu nikaribieni. Bwana asifiwe. Katika roho yake alikuwa mtu ya kuwapa mtisha wa kuendelea kumpa hata maneno. Tena alikuwa mtu mwenye ako na utu, mtu mwenye anapeana, mtu anapeana vitu tunamuita aje? Mkarimu, jina hilo. Nimesema generous kwa Kizungu, I'm interpreting. Mkarimu. Katika ukarimu wake aliwaambia, miaka miwili kumekuwa na njaa na sasa hivi tutakuwa na miaka 5. Kwa hivyo angeangalia na aseme, nyinyi ni wageni wa nchi nyingine, tulitengana nyakati mliniuza, kwa hivyo hakuna chakula nitawapa. Lakini aliendelea na kuwapea chakula kenye kilikuwa kimewekewa wa Misri. Bwana asifiwe. Lazima iwe mfalme hata alipoangalia huyu mtu mkarimu hivi anapeana vitu vyake, anapeana kwa watu, jua hata wale hawakuwa wamejua hawa ni madugu wa Yusufu, lakini kilio kenye walisikia katika chumba kikafanya waanze kushindwa, kwani ni nini? Mfalme analia, analia kwa nini? Lakini ile upendo wa kuzaliwa pamoja ukamfanya roho yake iwe nyepesi wa kuwasamehe na pia kuwapea chakula. Walipokuwa wamekuja na pesa na fedha mbeleni kununua, akasema wawekeeni chakula na fedha hizo msifunge tu, sirejee na wao. Walipozipata kule ndio walienda. Ukiendelea ukisoma hii historia ya Yusufu ni tamu sana. Ni unakuta mtu generous. Na hii generosity hakuwaweka ndugu zake ati kando kwa sababu alimtenda. Nataka kuongea mambo ya vile tunastahili kufanya kwa msamaha. Msamaha ni kitu kigumu kupeana. Na kwa sababu hiyo unakuta mwingine unaangalia katika kitabu ya Luka 10 na mstari wa 27. Inasema ya kwamba tukampenda Mungu na roho zetu na mioyo yetu yote nini, na mwisho inamalizia mpende jirani kama unavyojipenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumelala. Nimewaboa sana. Nataka niseme ya kwamba tumpende jirani kama tunavyopenda. Jirani huyo ndio huwa anasongeza ile kikingi ya boundary, anasongeza na ndio unaambiwa upende. Jirani huyu kwa sababu ya setup yetu ya town ndio anakuja na kuruta mitungi, anakuja na maji chafu anamwaga karibu na mlango yako. Ukipita.
Na huyo huyo ndio Mungu ametuambia tumpende. Bwana asifiwe.
Amen.
Haikuwagi rahisi kumpenda jirani. Haikuwagi rahisi kumpenda adui yako, sababu jirani amekuwa adui kwa matendo ambayo amekutendea. Lakini nataka kukusihi ya kwamba mimi na wewe tung'ang'ane katika king'ang'ano ya wokovu, tuweze kuwapenda wale ambao hata wametutenda mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiingia katika hilo somo lingine, imeongea mambo ya vile Yesu Kristo aliulizwa na wanafunzi wake. Nashukuru tumesomewa kutoka 7, ingawaje tulikuwa tuanze 9 to 14, lakini ni sawa, tumefanya maandalizi ya kwa nini Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na hili ni ombi ambao huwa tunasema kila siku. Lakini kuna kitu kimoja ambao kinafanya hata tunapoomba, ukifikia pale 12 ya kwamba tumsamehe, tusamehewe kama tunavyosamehe. Sijui kama nyinyi mnasikia kama mimi, ikiwa niko na mtu nimebeba inaniingia ndani. Bwana asifiwe. Hiyo ni mimi Mary, inaniingia ndani. Na kwa hivi kwamba lazima nitafute njia na mbinu zote za kusamehea huyo mtu iniondoke, ili niweze kupelekana na Mungu wangu. Bwana asifiwe. Sababu maisha yangu si ya hapa. Maisha yangu na matarajio yangu ni kuishi milele na milele mbinguni na Yesu. Na kukiwa shetani anaenda anasema, tigana nake. Si unakumbuka Mama Gathekia alikuwa pale hakumsamehea. Mama Wangoi naye hakumsamehea. Sasa huyu ataingia mbinguni gani? Bwana asifiwe. Na ile matarajio niko nayo itakuwa ya kufungwa na kitu kidogo ambao inaitwa msamaha. Bwana asifiwe. Najua manyumbani kunakuwa na mambo mengi ambayo inahitaji kusameheana. Kwa baba, kwa mama, kwa watoto, pengine hata tunaambia enda na huko, sijui wewe ni nani, ulitoka wapi. Lakini ile kitu ya muhimu hapa ni kujua katika ile neno limesema, unapoliomba lile ombi Yesu alifundisha wanafunzi wake, tunapofikia hapo, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehea waliotukosea. Tujiulize, nimewasamehea walionikosea? Nimewabeba hivi kwamba hata nikiwasikia wako na jambo nitaingia kwao. Nimewasamehea ni kwa sababu pengine hata tulikanyangana tu hapa kanisani. Na saa hizo tulianza na kusema ya kwamba tumekuja kuweka moto ya madhabahu. Bwana asifiwe. Mmekuja kuweka moto ya madhabahu na mtu ambao hujawahi samehea. Bwana asifiwe. Hiyo madhabahu itatoka moshi, haitatoka moto ambao ile manukato Mungu ametaka. Kwa hivyo sisi wenyewe kwa wenyewe katika kanisa, katika manyumbani, katika nchi yetu ya Kenya, tuangalie ni yapi ambayo inakufinya ndani. Hiyo ambayo inakufinya usifikie hatima yako pale mbele, yale Mungu amekupangia, amenipangia, tuyaangalie. Kwa sababu Yusufu kama angebebana na hawa nduguze hangeweza kuyafikia yale. No, Mungu naye alimpangia mpango mwema, naye akawa mtoto ambao amelelewa katika kumhofu Mungu. Nyakati hizi hata ninafungulia redio nasikia mambo mengi inahusiana mpaka katika madhabahu ambao tumemwagiwa mafuta, inakuwa ni kelele, ni kelele, imekuwa nini, imekuwa nini, msamaha umekosekana. Sababu hatuwezi pelekana na ndugu na dada, tuko katika ibada moja, tuko katika nyumba moja. Wengine tumekaa manyumba na tumegawana katika hiyo nyumba. Mume yako peke yake, mke yako peke yake. Tumekaa katika manyumba ya watoto wetu, tumewaona wametukosea sana, hatuwezi kuwasamehea. Bwana asifiwe. Tunaomba Mungu atupe neema ya msamaha. Hili katika hata boma zetu Moja, ili Mungu anene baraka katika boma zetu, tukute nchi yetu imeweza kuponywa, tukute manyumba zetu zimeweza kuponywa. Ni kwa sababu Mungu atanena baraka katika uwiano wetu na kusameheana kwetu mmoja na mwingine. Na tunapolisema hili ombi ambayo Yesu Kristo alifundisha wanafunzi wake, inakuwa ni dhihirisho kwetu ya kwamba hata nasi tumesamehewa na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Hili katika maisha yetu, kuokoka si kuokoka tu. Juu ni wokovu ulinunuliwa na gharama kubwa. Maana Yesu Kristo hakukuwa amekosa, hakukuwa yeye mwenyewe ametenda dhambi. Sisi ndio tulikuwa tumetenda dhambi, lakini katika neema yake anakuja na kusema ya kwamba atatusamehea dhambi zetu ili atuunganishe mara tena na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu ni uhai wetu katika kila jambo, kila wakati, kila saa. Mwimbaji akasema, nina haja na wewe kila saa, kila mahali nitembeapo nataka uwe pamoja nami. Naye Mungu anasema utakatifu na uaminifu ndio anatafuta ndani yetu. Katika hali ile ya uaminifu wetu, nasi tusameheane mmoja na mwingine. Tuweze kuja, tukikuja ibada, tunapoinua mikono yetu misafi mbele za Mungu, naye anatusikia na kilio chetu kinamfikia, na anaendelea kutujibu, akiponya roho zetu, akiponya nchi yetu, akiponya mpaka kanisa, nasi tunaendelea katika maisha ambayo ni ya utakatifu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu katika kitabu ya Waefeso 4 na mstari wa Waefeso 4 na mstari wa 32 ninapomalizia, sorry, utanipatia kidogo ya Kiswahili, kusoma na Kiswahili. Waefeso 4, Ephesians 4. Mtu amefika pale 4:32. Inasema hivi: tena iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkisameheana kama Mungu katika Yesu Kristo alivyowasamehe nyinyi. Bwana asifiwe. Tukisameheana, tukisaidia, tukiwa wafadhili mmoja na mwingine. Kwa Kizungu imesema be kind to each other, be tender hearted, that is love, be forgiving one another just as God forgive you through Christ Jesus. Bwana asifiwe. Kama tumesamehewa na Yesu dhambi zetu, tumekiri ya kwamba tumeokolewa, tunaendelea na kutoa ushuhuda. Tunapoomba ombi hili Yesu alifundisha wanafunzi wake, tukumbuke tutasamehewa tu kama tunasamehe wengine. Yusufu aliweza kuyafikia yale, maana alisamehe ndugu zake ambao walimuuza kama mtumwa. Yusufu aliweza kusimama na kujitambulisha kwa ndugu zake ambao walijua walikuwa wamemtendea vibaya, lakini hakuwa na ishu ya kukumbuka yaliyopita, bali aliwaambia ni Mungu alinileta hapa ni kwa sababu yenu. Kupiga muhuri ya kwamba ile ndoto alikuwa anamuita Boroti, Bwana asifiwe, walikuwa mwenye ndoto, alikuwa anaotaka akiwa kiongozi, ifikie ni kwa sababu ilikuwa ni maono alikuwa anaonyeshwa na Mungu katika ujana wake. Nataka kuomba ya kwamba Mungu akatusaidia. Hatuwezi kujidanganya, hatuwezi kudanganya Mungu, hatuwezi kudanganya shetani. Kenye kiko ndani yako na ile msamaha ambao hujatoa, tafuta njia na muombe Mungu akupe na neema ya kumsamehea huyo ambao umembeba. Katika msamaha sio lazima mtu akuje akwambie nisamehe. Sio lazima. Hawa ndugu za Yusufu, ukicompare the two texts, ndugu za Yusufu hawakuja wamekuja kuomba msamaha. Walikuwa wamekuja Kutafuta chakula julikuwa kulikuwa na njaa. Wakakuta kale katoto waliuza, amekuwa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama hawakuwa wamemuomba msamaha, yeye alikuwa na ule upendo ndani yake na akasahau yaliyopita. Yale yaliyopita akaifanya ni ndwari, lakini akapanga ijayo, kuambia kujeni watu wetu, msikufe na njaa, maana miaka mingine 5 hakutakuwa na chakula. Mumulete mpaka baba yangu, nyinyi pia mkuje na watoto wenu wajukuu wa baba yangu, pamoja na ng'ombe na mbuzi zenu, mkakae pale Gosheni. Tunapoomba ombi la Baba, ni vyema kukumbuka ni nani hujamsamehea, ni nani huyo unasikia na unasikia ndani yako umehioka. Nilisema asubuhi sijui kustuka, ninajua na Kiswahili, lakini kuhiokada ndio na Githũngũ. Hakuna mwalimu yangu ambaye kuniambia hiyo. Kwa hiyo hata niliuliza hapa hakuna mwenye aliniambia. Kwa hivyo niwaambie, huyo mtu unaonaga unahioka, ukahiokaga, ukaruta njĩra ĩngĩ ũgerere, mũtigatũnganie maitho kwa maitho. Woka waheo namba harĩa ũkaigua rĩu nĩ ĩrĩkũ ĩno mahe, hebu nibadilishie namba, tondũ waingĩra haha wakora ũrĩa ũtendaga kuona nĩwe ũrĩ ho. Bwana asifiwe. Na nĩ kĩgongona-inĩ Mwathani agocwo. Nyendai tu, rekei twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo unahiũkaga tumbo, unasikia kaka kitu kepesi kamekuhoa. Mwalimu yangu mwingine aliniambia ni kama kuweka kamba juu ya miti, ujiweke kwa chingo na ungoje ule mwingine amekukosea afe. Hata kufa, ni nani atakufa? Bwana asifiwe. Si ni wewe utakufa. The best thing ni forgiveness. If Joseph could have, kama Yusufu angebeba yale ndugu zake walikuwa wamemtendea, awaone, hata mshtuko angefikiria wangekuja tena kumuua kwa sababu hakukufa. Bwana asifiwe. Lakini yeye aliuonyesha mkono wa upendo. Mkumbuke hata kama ni ndugu yako ama ni mume wako ama ni bibi yako, mkumbuke na uwashe tu ajihisi ya kwamba ako na uhuru wa kuishi naye katika msamaha, hata naye na yeye aweze kutembea na Mungu, maana kama hiyo ndio tamanio yake itafikia tu akiwa na msamaha. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati ambao ametupa. Iko wimbo tutaimba, sijui kama waimbaji wako nayo. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ũmũthĩ. Najua tuliwasha hizi nyimbo za Kikuyu, lakini washa tu tuimbe.
Ananikwenda gũtũrathima ithuothe andũ ake nĩtũhoe tũrute ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ.
Tumebebana mmoja na mwingine, hata katika nyumba zetu imesemekana ya kwamba ni vyema nyumba wakiwa pamoja, na umoja huwezi kuja katika watu wametengana. Mungu atusaidie. Kukiwa kuna mmoja wetu amebeba mwingine, tafuta mbinu zote za njia yote unaweza, hili ukamwambia huyo mwingine, nimekusamehea, mimi natamania kwenda mbinguni. Ni kwa sababu katika msamaha Yesu Kristo alijitoa na yeye hakukuwa amefanya dhambi yoyote. Katika upendo wake akajitoa, ni kwa sababu ya makosa yetu. Katika upendo wake akajitoa, ni kwa sababu ya kutuponya. Maana roho zetu zisipokuwa na kuponywa na Mungu, hakuna mahali tunaenda. Bwana na atusaidie ili tubebane mmoja na mwingine katika upendo wa Kristo, ikiwa ni tunda moja ile Mungu Roho Mtakatifu anataka kutupea. Ukijitazama na ujikague na ukute huna tunda moja ya yale matunda, tunda ambamo Roho Mtakatifu anapeana, tunda la upendo, tunda la upole kiasi. Mungu atusaidie na atutupe na njia zake. Bwana asifiwe. Kuna yeyote angetaka tuombe ili msamaha wa Yesu Kristo ukue juu yake? Kuna yeyote roho yake imefinyika akashindwa mpaka kusamehea jirani ama rafiki yake ama mama yake ama mzazi ama baba ama mtoto? Kuna yeyote? Kama hakuna, washeni tuombe. Lakini naomba Roho Mtakatifu atusaidie. Kila mtu ajipeleleze ndani yake na apelelezwe na Roho Mtakatifu, maana ni yeye tu aweza kupeleleza roho zetu. Tukiwa tumebebana mmoja na mwingine, hata kama ni mzazi umembeba, enda utafute wiano na yeye, hili ukatembea katika ulimwengu huu katika neema, ukayafikia mapenzi ya Mungu. Tuombe. Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ni asante ni kwa sababu umebeba mkate wako mbele zetu Bwana, nasi tulikuwa tumekaribia meza yako kula pamoja Baba yetu. Twakuomba ukatusamehea dhambi na makosa yoyote ambao watushuku nayo, ukatusamehea Mungu wetu, tukawa hata kwa kujua ya kwamba msalabani ulijitoa ni kwa sababu yetu, Mungu ishia milele. Kama umetufundisha na neno la Yusufu baba yetu, maana Yusufu kama angekuwa mtu ya kubeba makosa hangewasamehea ndugu zake Bwana, tukijua ya kwamba aliumia katika hali ya kuuzwa kama mtumwa, lakini yeye alikujua na alielewa ya kwamba msamaha ni kitu ya muhimu. Nasi twaomba ya kwamba Baba na Mungu wetu, tukiwa kutokuwa na msamaha kuna kufanya usipenye katikati yetu. Tusamehee Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa sababu nchi yetu utaiponya. Asante kwa sababu kanisa letu utaiponya. Asante kwa sababu hata na nyumba zetu utaziponya. Bwana, utatupa uwiano ili na wewe unaponena baraka zinatufikia Mungu ishia milele. Tunapokuja kukuomba nawe unasikia kilio chetu. Ulitufanya mabaki nyakati za janga la korona Bwana, na ndiposa hata nyakati hizi Mungu twanyenyekea kwako, tukiomba ukatembea pamoja nasi, ukatuhifadhi katika neema yako, ukatufanya Mungu wetu tukafikia hatima yetu yale ambayo umetupangia Baba yetu. Asante kwa sababu ni wewe umetuahidia ya kwamba uzima wa milele ni wetu. Lakini Bwana, ulipofundisha wanafunzi wako uliwaambia Bwana, kama mtu hasameheani na yeye hatasamehewa, na wale wanasameheana, ewe Mungu utaendelea kuwasamehe. Twaomba kusamehewa na wewe, twaomba kuunganishwa na jeshi la mbinguni, ili tunapokuja katika haya madhabahu Bwana unaendelea kutukuka. Roho zetu Bwana zaweza kuwa si safi mbele zako, lakini twaomba kusafiwa na damu hiyo ilimwagika msalabani, ili tunapoinua mikono inakuwa mikono mitakatifu mbele zako. Asante kwa sababu utatutenda mema. Asante kwa sababu utatembea pamoja nasi hata wiki ijayo, maana katika mipangilio yako Bwana ndio tunataka Abudu, twakuinua, twasema unastahili sifa zote Bwana, maana wewe ni Mungu unayetupenda katika upendo mkuu. Tusaidie na tunda la Roho, utujazie ndani yetu Bwana, ili kila mmoja wetu tukaweza kutembea na njia zako. Tunakuabudu na tunakuinua katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata na kuamini. Amen. Now may the grace.